Yaani unakuta mzazi amepambana, eh? Kamnunulia mtoto wake begi jipya, madaftari, eh? Shati, eh? Sasa suruali au sketi pamoja na viatu, pesa imekuwa ni ndogo. Kakaa kikao na mtoto wake, kamwambia, bwana, hivi ambavyo ulivyovaa mwaka jana mizali havijaharibika, viatu wala sketi au suruali hajaharibika, nenda navyo kwa hichi kipindi ambacho sina, nikipata nitakununulia. Mtoto anamuelewa mzazi, anakwenda zake shule. Sasa shule ndo anakutana na madam anakomwe kama bakuli la bati, sura imemsimama, eh? Kumuona tu na suruali au sketi ya zamani na viatu, unasikia sana anaanza kupiga simu kwa mzazi. Hey, huyu mbona anakuja na vitu ambavyo vimetumika, vitu vya zamani, eh? Kwenye fomu tumesema wanafunzi kila mtu aje na kitu kipya. Wewe umesema na nani? Yaani ulikaa na kipato changu ndo mkajadili kwamba kila kitu kije kuwa kipya, Alafu unasema kwamba anakuja na vitu ambavyo vimetumika. Wewe umetumika mara ngapi? Na bado unaenda kwa mtu wako na bado unakwenda huko shule. Wewe umetumika mara ngapi? Hizo sehemu zako za siri wewe ni mpya, eh? Baada upige simu kistaarabu na mimi nikueleweshe hali yangu jinsi ilivyo, basi ndo unafoka utasema tunacheza wote kikoba. Sasa uliona juzi nimepokea, ndo unanichamba sasa. Walimu mnachamba wazazi, haujui hali ya mzazi ikoje. Eti mbona vitu ni vya zamani? We ni mpya, wewe ni mpya. Tumekaa tumesema, umekaa wewe na nani? Na mlikaa wapi? Wewe ulikaa na kipato changu mimi, mkajadili na kipato changu kwamba vitu vije vipya, na kipato changu kikakukubalia tutaleta vitu vipya. Mlikaa hiyo which? Alafu unasema eti vitu vimetumika. Wewe unatumia vitu vingapi ambavyo vimetumika? Una uhakika wewe mpenzi wako hajatumika? Tunataka vitu ambavyo, hatutaki vitu ambavyo vimetumika. Kutumika hiyo vipi? Wewe au wewe ndo unatumika wewe?